Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, wasemao husema kwamba kikulacho ki nguoni mwako, na ni ukweli kwamba sasa baadhi ya viongozi ambao walikuwa karibu sana na naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa siku ya leo wameweza kumsaliti pakubwa. Na nitaanza na nani? Nitaanza moja kwa moja na mbunge yule ambaye ni Sabina Chege, ambapo kwa mara ya kwanza Sabina Chege ameweza kumruka vibaya naibu wa rais Rigathi Gachagua, na ambapo amini usiamini, kwenye orodha ya wale wabunge ambao wameweza kuunga mkono hoja ya kuweza kumtimua mheshimiwa Rigathi Gachagua ni yule ambaye ni Sabina Chege, ni miongoni mwa wabunge hao. Na ikumbuke kwamba Sabina Chege alikuwa mojawapo ya viongozi ambao walikuwa wanapinga njama ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua, lakini jambo la kusikitisha na jambo la kushangaza ni kwamba Sabina Chege siku ya leo ameweza kutajwa kama mojawapo ya wabunge ambao waliweza kuunga mkono ama walitia saini ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua uongozini. Hebu tuweze kusikiza tu kwa kiasi tu Sabina Chege akiweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua wanafaa kuendelea kufanya kazi pamoja, lakini mambo yanaonekana kuwa tofauti.
Ombi langu ni moja kama mama ambaye nimekaa kwa siasa kidogo. Tuliingia kwenye bunge na Lesuuda na nimekaa kama miaka 12. Ningeomba kwa heshima tuombee nchi ya Kenya, na haswa nataka kuwaombea wewe naibu wa rais na rais wa Jamhuri ya Kenya, ili Mungu awashikanishe, ili kusiwe na shetani ambaye anaweza ingia katikati yenyu. Sisi tumewafuata nyuma nyinyi wawili, tunataka mshikane na tunataka Kenya iendelee mbele. Nataka nikifika hapa Samburu najisikia niko nyumbani. Mmenikaribisha.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Sabina Chege ambapo alikuwa anazungumza akiwa maeneo ya Samburu na aliweka wazi kwamba sasa Ruto anafaa kuweza kumheshimu Rigathi Gachagua, lakini sasa siku ya leo mambo mengi yameweza kuwachanganya Wakenya, ambapo itakuwaje Sabina Chege alisema anasimama na Rigathi Gachagua, lakini siku ya leo tena ameweza kumruka Rigathi Gachagua. Na kando na hayo vile vile Sabina Chege vile vile tunakumbuka aliweza kumsaliti rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Licha ya Uhuru kuweza kufanya kazi na Sabina Chege, bado Sabina Chege aliweza kumruka yule ambaye ni mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais wa taifa la Kenya. Na sasa siku ya leo tena tumeweza kushuhudia Sabina Chege ameweza kumruka tena yule ambaye ni mheshimiwa Rigathi Gachagua, na Sabina Chege amekuwa miongoni mwa viongozi ambao wametia saini hoja ya kuweza kumtimua mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, hii ni siasa na siasa ni mchezo mchafu. Rafiki wako leo atakuwa adui wako siku ya kesho. Ndio mchezo wa siasa ulivyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Sabina Chege amefanya vizuri ama amefanya vibaya?